Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baadhi ya wananchi wakiwemo madereva wa bodaboda wanaopatikana soko la Shekilango Dar es Salaam wameipongeza serikali kupitia mamlaka zake kwa kukarabati shimo lililokuwa barabarani karibu na soko hilo ambalo lilikuwa changamoto ya muda mrefu na kuhatarisha usalama wa watumiaji wa eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wamesema hapo awali kulikuwepo na shimo kubwa katikati ya barabara ambalo lilikuwa chanzo cha foleni na ajali, ambapo pia wameiomba serikali kushughulikia maeneo yote ya barabara yenye changamoto za mashimo mapema.
Na shimo kubwa sana. Sasa upitaji wake wa magari na hii njia ni kubwa. Kwenye upitaji wa magari kwa yanapata shida sana. Lakini sasa hivi ni afadhali kwa sababu wamechapa karabati, wamekaa vizuri. Tunashukuru serikali kwa kutengeneza hapo.
Kwa hiyo ilifika wakati magari yakawa hayapiti kwa raha yani. Kuna siku moja basi moja kubwa lilikuja likakwama hapo. Kwa hiyo ilikuwa foleni yani kubwa sana mpaka magari yakawa yanapita upande wa kule. Lakini kwa sasa naona baada ya kufanya ukarabati kidogo kumekuwa shwari.
Hapa mwanzo gari kweli zilikuwa zina shimo lilikuwa linaleta foleni kwanza. Unakuta foleni ilikuwa utokea kule kona kabisa yani mpaka kufika hapa sasa hivi unakuta kulikuwa kunasababisha foleni nini ile shimo ilikuwepo hapa. Lakini mpaka sasa hivi hapa tokea ameziba ile shimo mpaka sasa hivi kwa kweli naweza kusema kwamba hamna foleni yani.
Nashukuru kwa sasa hivi hali imekaa mzuri, magari yanapita vizuri bila wasiwasi wowote. Ila shimo lilikuwa kubwa sana kiasi kwamba magari makubwa hayo yanakuwa yapata shida, gari ndogo ikija hapo tairi haziendi, na kwa tunapata kazi ya kuwasukuma tena hapo.
Tuendelee na Kurasa. Wakulima wa choroko wilayani Kwimba mkoani Mwanza wamelazimika kugoma kuuza zao la choroko baada ya bei ya stakabadhi ghalani kuwa tofauti na matarajio yao. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakulima wa kata ya Hungumalwa wilayani Kwimba wamesema kulingana na bei ya mnada iliyotolewa na soko la bidhaa nchini inaonyesha bei ya choroko iliyopitishwa ni shilingi 890, huku wao wakitaka wauze choroko hizo kwa bei ya shilingi 1500, huku wakiweka msimamo wa kutokuuza iwapo bei hiyo haitafikiwa.
Hii bei kwa kweli kwa mkulima haitoshi. Unamkuta mnunuzi binafsi ananunua kwa shilingi 1050, wewe sasa hivi uuze kwa shilingi 890. Kwa hiyo hiyo inakuwa sio hali nzuri kwa mkulima kwa kweli.
Sisi tumeamua kuungana na AMCOS tuuze kwa sababu tuliambiwa kunaweza kuwa na bei nzuri, lakini sasa tumekuja kuona imetoka bei ya 890 ambayo hatujaridhika nayo.
Ndio kwa bei ya mwanzo ile pale ilikuwa ni 1000, baadaye ikapanda ikafika kwenye 1100. Ndio ikasimama bei hapo, ikawa imeanza kushuka. Kwa tunatarajia kwamba inaweza ikapanda labda ikafika kwenye 1550 kufuatana na uhitaji wa matumizi ambayo yanaikaribiana hapa.
Sisi kama chama kikuu cha ushirika tutahitaji kusimama kwanza mpaka hapo bei itakapokuwa nzuri, ili union isipate hasara na mkulima asipate hasara. Kwa upande wa wakulima tunaomba tu kwamba wawe na subira.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa eneo la Nakalekwa Kinondoni Dar es Salaam wanadai kusahaulika na kuteseka na miundombinu mibovu ya barabara katika nyakati zote za mvua na jua kali. Kutokana na ubovu mkubwa wa barabara kwenye maeneo hayo, nauli za bodaboda zimepanda maradufu na kuiomba serikali kuwakumbuka, kwani na wao pia ni wananchi wanaostahili kupata huduma kama wengine.
Mvua zinapopiga watu hawapiti, zinakuwa barabara ni mbovu sana, wananchi wanakuwa hawaendi katika shughuli zao, wanakaa majumbani kwa sababu ya barabara zimekuwa mbovu zaidi. Tunaomba serikali ije itufanyie marekebisho ili usalama uwepo kwa wananchi.
Hapa tu kushuka hapa mpaka nipige magoti, kupandisha kule ndio nishikilie chini, siwezi. Nitashukuru sana rais kama atatusikia, sijui rais sijui nani ambaye ni kiongozi wetu, atusaidie, atutengenezee barabara.
Mvua ikinyesha kuna wanafunzi wanashindwa kuvuka hapa, wanabakia kwao, hawawezi kwenda shule. Yaani njia ni mbovu, daraja bovu, njia mbovu. Sehemu zote yani sehemu zote ni korofi nyingi sana. Kwa hiyo mvua ikinyesha kuna maafa mengi sana ambayo tunapata sisi kama wakazi wa Nyakalekwa.